Naiona vile nyota yako itainuka na vile watakupigia saluti. Na vile watakupigia saluti. Vile watasema imewezekanaje? Vile watasema imewezekanaje? Weka mkono chini. Mara ya mwisho kusemwa vibaya ukaumia ni lini?
Juzi.
Juzi.
Ndio.
Ulisemwa vibaya na ukaumia?
Ndio.
Sasa sikiliza. Sasa vile Mungu atakuinua, wao watasema umeenda kwa mganga gani? Vile Mungu atakuinua, vile Mungu atabadilisha maisha yako. Unajua nasema hivi kwa sababu kuna watu na wajua walikuwa wamechoka, na miongoni mwao ni mimi. Yeye hamjui historia ya kwangu. Baraka, ulikuwa unanipa kila Jumanne na Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Jumanne unanipa 1500, Alhamisi unanipa 2500, alafu Jumamosi unaongeza kidogo kwenye 3000, 5000. Hana hela lakini namtegemea. Baraka, vile umemtumikia Mungu kwa kuimba na ukavujisha jasho, unakuja na nguo mbili. Huyo Mungu ainue kama jina lako lilivyo, akuinue. Na ukija Safina unatumika na hauna utumishi, unasepa haraka. Na ndio maana nawaambia Safina ina majitu, watumishi majitu. Hao watumishi hamwajui vizuri. Hao watumishi hamwajui eti. Wanatembeaga na miguu wakati fulani. Hata wakiendesha magari, wewe una shida gani? Unajua wanatoka wapi? Unajua? Wewe ulikuwa unajua Baraka Jumanne ananipa 1500. Ni lazima. Na siondoki mpaka hatua ya mwisho. Siondoki ngo, siachi. Hata kama ilikuwa tabia roho ikanivaa, niwe ninayo ama sina, lazima nidaki. Siku moja nikampelekea na mimi chini ya mti pale, nikamwambia hii hapa. Baraka alishtuka. Unaikumbuka? Baraka alishtuka. Nini? Nikamwambia na mimi leo nimekupa. Nilipokea sana. Na mimi leo nimekupa. Hata kama umechoka, kuna mahali Mungu atakutoa. Kuna mahali Mungu atakuinua. Kuna mahali Mungu atakuinua. Nilikuwa nataka kusema nini? Upako ulioko hapa. Hivi maji yameanza kupewa watu? Utaenda mpaka niseme. Kwani nasema hivi? Nyota inayo, hii nyota hii ya Safina. Sikiliza. Hii nyota ya Safina, hata kama wamekukataa kabisa, hata kama wamekufukuzwa na huna pa kwenda. Niko na huyo dada huyu wa Mererani, niko naye sambamba. Amekuja akiwa amechoka, analia, kaachwa, kaachika, hana pa kwenda. Amekuja pale akakaa pale mwisho. Leo anaendesha gari, ana nyumba ya maana. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri. Anainua wanyonge, anainua waliochoka. Pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota. Sema nyota ya Radio Safina.
Njoo! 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 Jambo la nne, nyota ya kiongozi mashuhuri. Kuna kitu kinaitwa nyota ya kiongozi mashuhuri iliyobeba upendeleo. Nyota ya kiongozi mashuhuri iliyobeba upendeleo. Hii nyota ya kiongozi mashuhuri inafuatwa na watu mashuhuri. Mathayo 2:9 inaitwa nyota ya kiongozi mashuhuri. Nyota yenye upendeleo wa kuwaongoza wengine kuelekea kwenye baraka zao. Hii inaitwa nyota yenye upendeleo, inawaongoza wengine kwenye baraka zao. Inawaongoza. Hii nyota ni nyota yenye upendeleo. Mathayo 2:9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nyota ikawaongoza. Nyota ya uongozi, nyota iliyobeba upendeleo ya kumpeleka mtu kwenye baraka zake. Naombeni tuelewane. Yesu ni mtoto. Tunaelewana mpaka hapa? Yesu ni nani? Ile nyota iliwaongoza mamajusi. Nyota ile inaitwa nyota ya kifalme, nyota ya uongozi, nyota ya uongozi, nyota inayoongoza. Umeelewa? Nimesemaje? Yeah?
Nyota ya inayoongoza.
Nyota Sio mtu we.
inayoongoza. Nyota. Nyota inayoongoza.
Hiyo nyota iliwaongoza wale mamajusi. Nyota inawaongoza. Nyota inawaongoza. Sikiliza. Kazi ya nyota yako ni kukuongoza kwenye baraka yako. Nyota. Ukiwa na nyota, hiyo nyota inaongoza watu kuja kwenye biashara yako. Wewe umekaa. Hujanielewa? Ile nyota walipoiongoza, ilipowaongoza, ikaenda ikasimama mahali mtoto yupo, mahali biashara ilipo, mahali kazi ilipo, ile nyota ikasimama pale. Wale mamajusi wakafungua zawadi. Wateja wakaanza kununua mali zako, biashara yako, vitu vyako. Nyota inatokaga watu, nyota inaletaga watu, inawaleta kwenye biashara yako. Haujaelewa? Haujaelewa? Nyota, fikirini mtoto kalala. Nyota inawaongoza mamajusi. Nyota ile ikaenda ikasimama mahali mtoto yupo, ikasimama juu ya mtoto. Wakafungua zawadi, wakafungua hazina zao, wakaleta pesa zao, waweka kwenye biashara. Sikiliza kwa makini. Tabia ya nyota inaleta watu wenye uwezo kwenye biashara yako. Nyota yako ina uwezo wa kuleta watu kwenye biashara yako wapate wanachokihitaji.
Imeeleweka lakini? Wewe umenielewa? Umeelewa nini? Wewe unacheka, mimi sicheki. Nyota. Njoo. Wewe uko hapo, simama hapo. Usinifuate. Na mtu asinifuate. Nyota ya Joel inaniongoza kwenda kwa Joel. Nyota ya nani? Inaniongoza. Mtanunua vitabu, mtanirudishia hela yangu. Nyota imeniongoza. Ile nyota inasimama juu ya Joel. Alafu mimi niliongozwa na nyota, ninatoa hazina. Kuna kitu mmepata? Hiyo nyota, nyota yako inaongoza. Mama, umepata shilingi ngapi?
432,000.
Lakini sasa umeleta fungu la 10 shilingi ngapi?
43,200.
Goja. Goja. Fungu la 10 shilingi ngapi?
Fungu la 10 43,200.
Sadaka yako shilingi ngapi?
50,000.
Sasa hiyo sadaka mimi sitaki unipe. Weka kwenye hii sanduku la agano. Weka hapa. Dada sikia, ukiwa umeweka hapo, weka hapo. Sikia. Weka hapo. Yale maneno niliyoyatamka ndio unaenda nayo. Na utaenda na sanduku la agano ya nguvu ya Mungu itakayobadilisha maisha yako. Katoa. Naomba mpate picha. Nyota yako inasafiri kuleta watu, alafu inawaongoza wale wanaohitaji nyota yako mpaka pale ulipo. Ikifika hapo inasimama, inasubiri maelekezo. Nyota inayokusubiri, nyota inayokufuata ni aina gani? Nyota inayofuata ni aina gani? Nyota yako ni aina gani? Watu wanasemaje kuhusu nyota yako? Je, wanaifuata? Nani ameona nyota yake vile inatakiwa ilete watu? Narudia, nani ameona nyota yake inatakiwa ilete watu? Mtumishi, umeelewa vizuri? Unaweza elezea kidogo? Njoo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la kwanza, Yesu kama nyota yake isingeonekana, wale mamajusi wasingempa chochote alichotoa. Nyota ya Yesu ndio iliyosababisha mamajusi wakatoka kule walikotoka, wakamletea uvumba, manemane, simalizie, hebu sema na dhahabu. Nyota yangu itakapoonekana, haijalishi watu wako wapi, haijalishi ninachouza, nakwambia watatoka kule watakatokota waje wanunue kwangu katika jina la Yesu, maana nyota yangu imeonekana. Hebu sema ye!
Hiyo nyota waliiona, wakaifuata nyota. Hiyo nyota ikawapeleka mahali mtoto yupo. Wakaifuata hiyo nyota, wakaifuata, wakaifuata. Inua mkono wako mmoja juu, alafu Funga macho alafu ujiambie, mbona nyota yangu haionekani? Jiulize, mbona watu, mbona wateja hawaji kwenye saluni yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye miradi yangu? Mbona hawaji? Nyota yangu iko wapi? Shusha. Mimi ninasema ukiona inafaa kufanya hayo maombi, wewe omba. Ukiona haifai, endelea kuona, endelea kukaa, alafu ona kwamba watu wasafiri na nyota yako. Tena tu hawasafiri, wanapanda kwenye nyota yako. Wanakula, wanakunywa, wanasomesha watoto wao vizuri na nyota yako. Ukitokea wanasema huyu naye ni wa wapi? Hana akili, tumemloga. Hana akili. Wanaitukana, wanakutukana wewe, ila hawaitukani nyota. Nyota ina tabia ya kutembea yenyewe na ina uwezo wa kwenda sehemu mbalimbali ikaleta watu. Nami naamuru nyota yako ilete watu wa hatima yako. Nyota yako ionekane, nyota yako ionekane, nyota yako, nyota yako ilete watu mashuhuri, nyota yako ilete watu ambao watabadilisha maisha yako. Sema nyota njoo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nyota yako itakapokuja, haitakuja peke yake, itakuja na mali zako. Yeah. Umeitolea sadaka. Molel ameitolea sadaka nyota yake. Upako unaongezeka mpaka naletewa na Molel na Samueli. Sinyamazi. Nyota, nyota, nyota inafuatwa. Na ndivyo ambavyo hii nyota ya Safina watakapoifuata, utakapoifuata, hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo. Hata kama wanasema umeenda Safina miaka mingapi, maisha yako hayajabadilika. Umeenda Safina miaka mingapi, historia yako haijabadilika. Nataka nikutangazie, hii ni saa ya nyota yako kung'aa. Hii ni saa ya kuwa tajiri, kuwa bilionea. Hii ni saa ya kuinuka. Pokea kampuni yako, pokea mashamba, pokea manyumba, pokea historia mpya, pokea, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota. Wekeni hapo jamani, fungueni hapo, fungua hapo, fungueni hapo, nisiletewe tena, maana sina mpango wa kutoa kwa mtu tena. Nyota yake. Nilienda mkoa mmoja, naombeni nisiutaje. Nilidai hela kwa watu. Kulikuwa na wakuu wa wilaya, kulikuwa na mkuu wa mkoa, nikadai. Nilitaka kumpelekea askofu. Mungu akanizuia. Hiyo hela niliyokusanya, Mungu akanizuia. Akaniambia, hapana, usimpe. Nikasema nifanyeje sasa? Akaniambia kuna mama anadaiwa kodi ya nyumba. Nikasema kuna mama yuko hapa anadaiwa kodi ya nyumba. Kanisa lililia. Kwa nini lililia? Huyo mama kanisani wanamjua anadaiwa, Na majirani wanajua anadaiwa na anatakiwa afukuzwe kwenye nyumba kesho yake. Alafu leo Mungu anatokea. Mungu atakutokea kwa njia usiyoijua. Mungu atatokea kwa njia usiyoijua. Sijaitisha mimi. Mungu wangu, hii siku iishe tu leo. Sema ewe nyota yangu, njoo, njoo. Sema nyota. Sasa sikiliza, hii inaitwa nyota ya uongozi. Inaitwa nyota itakayowaongoza watu kuja kwenye biashara yako. Umenielewa? Hii inaitwa nyota ya uongozi itakayowaongoza watu kwenye biashara yako, wakuletee hela, bidhaa ziondoke, faida zije. Hiyo ndo nyota nataka nikupe, ukaipokee, ukaipokee, ukaipokee kwa jina la Yesu, ukaipokee, ukaipokee. Kuna wanaoipokea, kuna wanaoipokea hiyo nyota. Pokea nyota ya uongozi, pokea nyota ya uongozi, pokea nyota ya uongozi mpaka kule nje. Pokea nyota ya uongozi, pokea nyota itakayoongoza wateja wako, itakayowaleta wateja wako kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Umeelewa? Mungu wetu ni mzuri. Nimeokoka leo. Leo nimeokoka. Yesu akirudi saa hii hanikuti kwenye umaskini. Na mimi nakuombea Yesu akija saa hii asikukute kwenye nini inaitwa? Unajua kuna kitu kinaitwa wokovu wa kitajiri. Ludo, wewe uelewi. Kuna ukiri mwingine unaitwa ukiri wa kusema, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe, maana nimekuwa maskini kwa muda mrefu. Leo hii naomba niokoke, nitoke kwenye umaskini katika jina la Yesu. Leo nimeokoka, nimekuwa tajiri. Amen. Pokea wokovu wa kitajiri. Pokea wokovu wa kitajiri. Pokea wokovu wa afya. Pokea wokovu wa kibali. Pokea. Kwa miaka mingi tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatujakiri wokovu wa kitajiri. Mole Yesu alisema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 inasema, lakini kwenu hawatakuwako maskini. Mungu anaondoa umaskini kwenye familia yenu, kwenu, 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 kwenu. Roho ya umaskini ondoka, ondoka, ondoka. Sema ewe nyota ya uongozi, njoo. Hii nyota inaitwa nyota iliyobeba upendeleo kwa ajili ya baraka yako. Jambo la tano, nyota ya kiutawala. Sema nyota ya kutawala. Kuna nyota ya kuongoza, kuna nyota ya kutawala. Sema nyota ya kiutawala. Nyota zilizoumbwa ili kutawala nyakati na majira. Mwambie mwenzako, nyota zilizoumbwa Ili kutawala nyakati na majira. Kwa hiyo watu wenye nyota hizi ni watawala wa mazingira yao. Ukiwa na hii nyota ya kutawala majira na nyakati, utatawala. Hao watu wanatawala mazingira yao. Mnakumbuka somo langu la kutawala? Kutawala? Mnakumbuka hiyo somo? Kutawala? Sema kutawala mazingira kinyume na mazingira mabaya. Mnaikumbuka? Kutawala nini? Inaitwa nyota zilizoumbwa kwa ajili ya kutawala nyakati na majira. Sema ninafaa nyota ya kutawala nyakati na majira. Sema nyota ya kutawala nyakati na majira. Mwanzo 1:16. Mwanzo 1:16. Mwanzo 1:16. Neno la Kristo linasema hivi: Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Hiyo nyota iliyofanywa ni nyota ya kutawala majira na nyakati. Haujanielewa? Hiyo inaitwa nyota ya kutawala. Alipotengeneza mianga mikubwa miwili, mkubwa utawale mchana, mdogo utawale, akafanya na nini? Hiyo inaitwa nyota ya kutawala majira na nyakati. Naeleweka? Nani anafanyaga hivyo? Halo? Naeleweka? Pokea nyota ya kutawala majira yote, nyakati zote. Mungu akupe hiyo nyota ya kutawala nyakati na majira. Mungu akupe nyota ya kutawala usiku na mchana. Mungu akupe nyota. Pokea hiyo nyota. Pokea. Pokea. Wangapi wamenielewa? Somo ni nzuri nzuri. Si kwamba hii somo inaishia hapa, haiishii hapa. Maana sijarizika. Mimi lengo langu la hii somo la kushughulikia mataifa saba ilikuwa ni siku 7. Nitaitimiza hii siku 7. Nimebakiza siku 3. Nimebakiza siku ngapi? 3. Sijarizika. Nimeshindwa kubalance, niichanganye. Acha tuendelee. Hii nyota ni nyota Mungu alifanya, aliweka kwenye anga, akaiweka itawale. Sema nyota ya kutawala nyakati. Si Mungu akupe hiyo nyota ya kutawala nyakati. Si Mungu akupe hiyo nyota. Si Mungu akupe hiyo nyota. Pokea hiyo nyota ya kutawala nyakati ngumu, nyakati nzuri. Enda utawale nyakati zote. Nyota yako iangaze. Natangaza nyota yako iangaze. Nyota yako iangaze na itawale nyakati na majira. Sema nyakati na majira. Kuna nyota kazi yake ni kutawala nyakati na majira, na hiyo nyota Mungu amekupa wewe, nenda ukatawale nyakati na majira katika jina la Yesu Kristo. Jambo la sita. Mwambie mwenzako nyota ya Ibrahimu. Sema kuna nyota inaitwa ya Ibrahimu. Sema ewe nyota ya Ibrahimu, njoo. Haujanielewa? Kuna nyota iliumbwa kwa ajili ya Ibrahimu. Haya masomo yako kwenye Biblia. Sinasoma kila pointi na nani na mstari.
Mnashangaa. Nyota ya Ibrahimu. Hii nyota ya Ibrahimu ukiipata ni nyota ambayo ukipelekwa jangwani. Kwanza hii nyota haina haraka. Ni nyota ukienda jangwani unanawiri. Ibrahimu na Lutu wakapatana. Akaambia ukienda huku mimi nitaenda huku. Ukienda huku. Lutu ndio alikuwa amezuia nyota ya Ibrahimu ising'ae. Biblia inasema Lutu, Ibrahimu alipotengana na Lutu, Mungu akazungumza naye. Walipotengana, kuna aina ya watu usipotengana nao nyota yako haitang'aa. Hii nyota ya Ibrahimu, sema nyota ya Ibrahimu. Hii nyota ya Ibrahimu inaitwa nyota inayobeba ahadi ya kuongezeka ukubwa wa kizazi na mali zisizoweza kuhesabika. Naomba nirudie kwa polepole. Nyota ya Ibrahimu ni nyota inayobeba ahadi ya kuongezeka ukubwa wa kizazi na mali zisizoweza kuhesabika. Nyota ya ahadi ya kuongezeka. Mwambie mwenzako nyota ya ahadi ya kuongezeka. Nyota ya kizazi, nyota ya kizazi na nyota ya mali. Mambo mangapi? Ahadi ya kuongezeka, nyota ya kizazi, nyota ya mali. Ibrahimu alikuwa nayo ahadi. Kuna kitu kinaitwa ahadi ya kuongezeka. Mwambie mwenzako ahadi ya kuongezeka. Mwanzo 15 ule mstari wa 5. Mwanzo 15 mstari wa 15. Mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili iwe urithi. Ibrahimu akatolewa nje, akaambiwa, angalia mbinguni, ukiweza kuhesabu hii nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ukiweza kuhesabu. Kuhesabu maana yake ni nini? Moja, tuhesabu basi. Moja, mbili, sasa hesabu mpaka uchoke. 3, 4. Pokea hiyo roho ya kuongezeka. Kama ukiweza kuhesabu nyota, ndivyo nyota yako itakavyokuwa, ndivyo uzao wako, ndivyo mali yako itakavyokuwa. Pokea. Sema navaa nyota ya Ibrahimu. Sema nyota ya Ibrahimu. Hii nyota ya Ibrahimu. Sasa hapo sitaki tuchekeane. Hii nyota ya Ibrahimu ili uipate lazima kuna kitu kinaitwa dhabihu. Mwambie mwenzako dhabihu. Dhabihu hii inaitwa dhabihu ya namba 7. Inaitwa dhabihu. Mwambie mwenzako dhabihu ya namba 7. Yaani aina ya dhabihu, aina ya sadaka inayoishia na namba 7. Sema namba 7. Hii nyota ya Ibrahimu ndio nyota inayotajirisha. Ni nyota ambayo inang'aa hata jangwani. Ni nyota ambayo haiwezi zimwa. Ila ili uipate lazima utoe sadaka. Hii siwezi kusema nje ya madhabahu. Mtanirarua nje ya madhabahu. Na vile ambavyo mtu akiniona anasema huyu. Ndio hivyo, mimi nakupa siri. Nakupa siri. Mwambie mwenzako siri. Mwambie mwenzako siri. Sema siri.
Sema nyota ya Ibrahimu, nyota ya ahadi ya kuongezeka, nyota ya uzao, nyota ya mali. Njoo, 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 njoo. Nataka ushike sadaka yako hapo. Andaa sadaka yako wakati inaendelea. Nyota ya Ibrahimu. Namba 7, nyota ya utukufu. Mwambie mwenzako nyota ya utukufu wa kipekee. Sema utukufu wa kipekee. Nyota ya utukufu wa kipekee. Nyota ya utukufu, nyota ya utukufu. Maana yake kwa lugha nyingine, nyota ya peke yako. Mwambie mwenzako nyota ya peke yangu. Mwambie tena nyota ya peke yangu. Nilisema nifundishe nyota nzuri, maana mara zote tumesikia habari ya nyota mbaya, si ndio jamani? Si siku zote tunafundisha nyota mbaya tu, eh? Si nyota mbaya. Sasa kuna kitu kinaitwa nyota ya utukufu wa kipekee. Wa Korinto, nyota ya utukufu wa kipekee, nyota inayong'aa kwa utofauti wa kipekee katika biashara, kipawa chako, karama yako, taaluma yako, katika kila eneo la maisha yako. Hii ni nyota ambayo lazima uihitaji na lazima uwe nayo. Hii nyota usipokuwa nayo, hata ungeomba hamna kitu. Hata ungeomba hamna kitu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41. Naomba nisome katika jina la Yesu. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Sema fahari ya nyota. Sema utukufu wa nyota. Sikiliza, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Yaani kuna fahari ambazo haziendani kati ya nyota na nyota. Sema nyota na nyota. Sema nyota na nyota. Ndio maana kuna mtu amejenga gorofa jirani yako, lakini wewe ulioko hapo hujajenga nyota, hujajenga gorofa. Mmepakana sehemu moja, lakini mwenzako amefanikiwa, wewe hujafanikiwa. Sasa jiulize, shida ni nini? Kuna utofauti wa nyota na nyota. Kuna mtu ana nyota kubwa, kuna mwingine nyota yake ni ya kula tu. Hiyo ni nyota ya kula tu. Mwingine nyota yake ni kuvaa tu. Mwingine nyota yake ni kufanyaje? Ni kulima tu. Mwingine nyota yake ni kupata pesa na inachukuliwa na watu wengine, yani inapotea. Mwingine nyota yake ananunua, inanyang'anywa, vitu vyake vinanyang'anywa. Mwingine nyota yake unamchumbia msichana, anakuja mwingine anamoa. Wewe kazi yako unaonyesha nyota, unaonyesha huyu msichana anafaa. Ukishamchumbia ukamchumbia, mwenzako anakuja anamchukua. Mara ghafla harusi tayari. Jamani, mbona hatujagombana? Ulionyesha Ulimwonyesha huyo kijana anafaa, alipoonekana anafaa, kwa sababu wakati yupo haonekani kama anafaa, kwa sababu nyota yako ina uwezo wa kumng'arisha, akaonekana. Ulipokuwa naye nyota ikang'aa, akaonekana, akaoa mwingine. Nyota hiyo. Kwa hiyo wewe unachumbia, unaachwa. Wewe unawaonyesha wengine waone, alafu wewe unabaki pale pale. Kuna nyota mnaenda wawili, mwenzako mnaomba, wewe umemsindikiza mwenzako, wewe ulienda kuomba kazi, mwenzako anapata kazi. Yule ambaye haombi kazi anapata, wewe ambaye ndio umebeba barua zako upati. Bado unajiona uko salama? Eh? Bado unajiona uko salama? Kuna utofauti wa nyota na nyota. Na Mungu akupe nyota ya kipekee yako kwenye biashara yako, kwenye taaluma yako, kwenye kazi yako, kwenye udaktari wako, kwenye wanajeshi wako, kwenye urubani wako, kwenye ofisi yako, katika jina la Yesu. Pokea hiyo nyota yenye ufahari kubwa. Pokea hiyo nyota. Nyota. Jambo la nane, kuna kitu kinaitwa nyota ya haki. Nyota ya watu wanaowaongoza wengine kwenye wokovu na haki. Hawa wanang'aa milele. Nyota ya watu wanaowaongoza wengine kwenye wokovu wa haki. Hao watu wana upendeleo wa pekee, wanang'aa. Danieli 12:3 inasema, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Hii inaitwa nyota ya milele. Sema nyota ya milele. Si upewe nyota ya milele. Si upewe nyota inayong'aa. Si upewe nyota inayong'aa. Si upewe nyota inayong'aa. Si upewe hiyo nyota. Nimeandaa pointi nyingi. Jambo la tisa, nyota ya kusujudiwa. Mwambie mwenzako nyota ya kusujudiwa. Nyota inayomuinua mtu kutoka chini hadi mahali pa kuheshimiwa na ndugu au taifa au mataifa. Sikiliza. Hii nyota inaitwa nyota inayomuinua mtu kutoka chini hadi mahali pa kuheshimiwa. Nyota ya kusujudiwa ni nyota inayomuinua mtu kutoka chini, kutoka gerezani, kutoka mahali amekataliwa, kutoka mahali amechoka, mpaka kupelekwa mahali pa kuheshimiwa na watu na mataifa. Atokee mtu. Biblia inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Narudia. Je, wamuona? Kwenye Methali nafikiri 22:29 au 29:22. Je, wamuona mtu mwenye bidii? Hii nyota ya 22:29 Methali. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kuna aina ya nyota ambayo hata ungefanyaje huwezi simama mbele ya watu ambao hawana cheo.
Bidii inakukutanisha na wafalme. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii? Ninaachilia roho ya bidii kwenye maisha yako.
Ninaachilia roho ya bidii kwenye kazi ya mikono yako. Ninaachilia roho ya bidii. Ninaachilia roho ya bidii. Pokea roho ya bidii. Pokea roho ya bidii. Pokea roho ya bidii kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye shamba lako, kwenye migodi yako. Pokea roho ya bidii. Pokea. Pokea.
Wow. Bidii. Bidii.
Bidii katika kazi inakupeleka kwa wafalme, inakupeleka. Huyo anaitwa Yusufu. Anaitwa Yusufu, nyota
ya kusujudiwa,
nyota ya kuheshimiwa, nyota ya kuheshimiwa na mataifa, nyota ya kuheshimiwa. Yeah! Pokea hiyo roho ya kuinuliwa, pokea hiyo nyota, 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 pokea.
Sikiliza, hiyo inaitwa nyota ya kuinuliwa na kuheshimiwa na wakubwa na wafalme, kuheshimiwa na mataifa. Hiyo ni nyota inayomuinua mtu aliyechoka na kukataliwa, aliyechoka,
anayesema mtumishi, mimi nimechoka. Yusufu alikuwa na nyota.
Angalia Mwanzo, angalia Mwanzo, Mwanzo 37 mstari wa 9. Mwanzo 37 ule mstari wa 9. Mwanzo 37 ule mstari wa 20, mstari wa 9. Neno la Kristo linasema hivi: akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
Mwambie mwenzako, ota ndoto nyingine. Ninayo ndoto. Ninayo ndoto.
Mwambie mwenzako, ninayo ndoto nyingine.
Ninayo ndoto nyingine. Akaota ndoto nyingine.
Akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Naweza mkasema, Paskali, sasa hii ni kitu gani unatuambia? Eti nyota ya kusujudiwa. Nyota ya kusujudiwa. Sikiliza, naongea na wewe ambaye umekataliwa.
Naongea na wewe uliyekataliwa. Naongea na wewe uliyechoka. Naongea na wewe uliyekata tamaa. Kunayo nyota. Waambie nimeota nyota nyingine.
Alafu akaona kwenye hiyo ndoto nyota 12 zinamuinamia, zinamsujudia. Nyota zinamuinamia. Akaona nyota ile inaitwa nyota ya kuinuliwa kutoka chini.
Inaitwa nyota ya kuinuliwa kutoka chini. Hiyo inaitwa ndoto. Unaota ndoto, ukiota ndoto unaona nyota 12 na vile ile nyota inavyokuinamia. Nyota.
Nimewaambia nyota zinatakiwa
zikutumikie wewe. Nyota yako ni mtumishi wako. Nyota yako ni mtumishi wako, lazima ikutumikie.
Narudia, nyota yako
ni mtumishi wako.
Mole, nyota yako ndio mtumishi wako.
Ukichoka mahali, hiyo nyota
unainuliwa, unapaa tu. Usijali, wakikuuza, wakikushusha kwenye shimo, unatoka.
Wakikupeleka kwa Potifa, wakikupeleka gerezani, unatoka, unatoka, unatoka. Kwa sababu ana nyota ya kuinua.
Ana nyota ya kuinuliwa, ana nyota ya kutolewa kutoka chini.
Farao anaota ndoto. Farao hajaokoka. Farao hakuokoka, lakini kaota ndoto.
Mwenye tafsiri ya hiyo ndoto ya Farao ambaye hajaokoka, wachawi hawakuweza, waganga hawakuweza, wanajimu hawakuweza, lakini mtumishi mmoja ambaye alisaidiwa.
Hii roho ya kusahaulika si tunayo. Hii roho ya watumishi msijifanye kwamba hamnayo, mnayo. Ni wewe hauna. Wewe nani ambaye hana?
Roho ya kuombea mtu akatajirika akakusahau.
Mnajifanya hapa eh? Mmeona mnaugulia. Mimi nawaambia tu kweli. Kwa nini nikitoka hapa fyu? Mimi tu nakuja kukuambia. Mimi kuja tu.
Yusufu akiwa gerezani ni mtumishi, ana upako, yuko gerezani, anatafsiri ndoto, yuko gerezani, anasaidia watu, anawaambia watu kesho utarudi kazini, bado yuko gerezani.
Tunadharaulika. Tumeinua watu,
tumetajirisha. Kwani watu wangapi tumetajirisha? Na wewe unajua walikuja hapa Safina na saa hii hawapo. Na hawapo. Wakifilisika ndio wanarudi.
Wanakuja.
Na tumeomba nao kwenye mkesha.
Siku moja nilikesha, dokta anakuja asubuhi, nimelala, akanivuta fyu,
amka.
Ndio hiyo siku ndio nilisema hata wahi nikuta nimelala, hata nikuta niko studio.
Anafundisha unasinzia, ana simu yake ya tochi anakupiga nayo, amka, sikiliza neno.
Nimetoa siri ya kambi. Watumishi, nani ambaye hajapigwa na simu? Wewe mmoja hujapigwa na simu na ufunguo wa gari? Haujapigwa na ufunguo wa gari? Dokta akifundisha. Huyo ndio dokta
anafundisha ile alfajiri. Sasa umechoka,
alafu anakurushia funguo wa gari na simu yake. Na simu ikipasuka, ile simu sasa si kama hii ya kisasa, ikitoka beti unairudisha mwenyewe.
Yeye anaendelea kufundisha. Alafu akitoka hapo anawaambia hata kama umechoka unahuishwa. Kuna mtumishi mmoja sijui ni nani aliomba mpaka akasikia harufu ya damu. Alafu alipomweleza dokta akamwambia,
dokta hakumwambia pole, unahuishwa pole pole, unafanywa kuwa mtumishi mkubwa, unahuishwa.
Sikiliza, Yusufu akiwa gerezani ana kipawa cha kuwaambia watu, wewe utanyongwa kesho, wewe utarudi kazini, lakini bado
yuko gerezani. Kuna mama nilimsema hapa madhabahuni, nimemsamehe. Nilimsema na nimekuja kumsamehe hapa. Nilimsema huyo. Nilimsema. Mtu akaniambia, mtumishi, naomba nikurudishie hiyo hela. Nikamwambia sitaki, nimemsamehe.
Naomba unisikilize. Watumishi wanaweza kuwa katika hali fulani ya kiuchumi, ila wana upako wa kukuvusha.
Yusufu yuko gerezani, kasahaulika miaka miwili. Farao asingeota ndoto, Yusufu angeendelea kukaa gerezani. Wakati Farao ameota ndoto, yule aliyerudishwa kazini akamwambia mfalme, samahani, leo nakumbuka makosa yangu. Wakati umenifunga gerezani, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa kijana wa Kiebrania. Tuliota ndoto mimi na mwenzangu, akatuambia ikatokea. Huyo anaweza kutafsiri, huyo anaweza.
Huyo anaweza. Mwambie mwenzako huyo anaweza.
Kuna wakati ile nyota yako itakapokumbukwa, itafuatwa gerezani, alafu wakubadilishie nguo, wakupe na gari la mfalme, uelekee ikulu. Alafu Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyo ambaye ndani yake ana roho ya Mungu?
Kumbe hali yangu haiondoi roho ya Mungu ndani yangu.
Hali ulio nayo haiwezi ondoa roho ya Mungu ndani yako. Ndio maana hata yule Lazaro anaitwa Lazaro, Lazaro maskini.
Lazaro akaenda mbinguni na umaskini wake. Ila mimi Mungu sitaki niende mbinguni nilale kwenye kifua cha Ibrahimu nikiwa maskini, sitaki. Sitaki. Wewe unataka?
Yusufu akakumbukwa, alikuwa na nyota ya kuinuliwa. Pokea nyota ya kuinuliwa. Pokea nyota.
Hii nyota ukiipata, alafu hii nyota ya kuinuliwa inashughulikiwa na ndugu. Ndugu wanakuharibu. Ndugu ndio wanaohusika kukuangamiza.
Ndugu wako, ndugu zako wa karibu, watu wako unaowajua kama yule, ndio wanaohusika kuharibu maisha yako, ndio wanaohusika kuharibu maisha yako ndugu.
Lakini hii nyota, fanya mkono wako hivi,
sema nainuka, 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 nainuka. Sema nainuka. Akiwa gerezani
akakumbukwa. Sikiliza, ni majira yako ya kukumbukwa.
Ni majira yako ya nyota yako kung'aa ili utolewe kwenye hiyo shida. Ni majira yako. Pokea hiyo nyota. Pokea hiyo nyota. Pokea.
Unaweza ukashika sadaka yako. Unaweza ukashika sadaka yako. Nataka ushike sadaka nzuri tofauti na ulioiandaa. Naomba ushike sadaka nzuri. Naomba ushike sadaka nzuri. Naomba ushike sadaka nzuri. Uelewe vile nyota yako. Ukiwa umeshika hiyo sadaka yako,
tutakuwa na maombi ya kuondoa nyota ya uchungu, kuondoa nyota ya kutangatanga. Kuna nyota inaitwa nyota ya kutangatanga.
Mtumishi, tafuta Yuda moja. Yuda moja. Yuda 1:13 uone aina ya nyota ya kutangatanga. Inaitwa nyota ya kutangatanga. Nyota. Unapewa nyota ya uchungu, unapewa nyota ya kutangatanga. Unakuwa mtu wa kutangatanga.
Sikia, ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo ambazo wauzi wa giza
ni akiba yao waliowekewa milele. Ni nyota, ni nyota,
ni nyota.
Maanake kuna nyota zinazopotea. Ziko nyota zinazopotea. Wewe uliwahi ona hiyo?
Nyota inayopotea. Wanapoteza nyota yako na inakaa kwenye giza, na inakaa kwenye giza, inakaa makaburini, inakaa. Wewe unasema mbona naishi hali hii? Hali hii mpaka lini? Ninaamuru nyota yako inayotanga tanga gizani ije.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kama hujachukua maji, naomba uchukue. Naomba uchukue. Naomba uchukue. Naomba uchukue. Nyota zinazotanga tanga. Hii nyota ina tabia, unaanzisha biashara inaishia njiani, unaanzisha kazi unaajiriwa, baada ya miezi miwili mitatu unaondolewa kazini. Umejaribu biashara nyingi. Hiyo inaitwa nyota ya kutangatanga. Nyota ya kutangatanga, nyota ya uchungu, unatangatanga. Nyota.
Yaani mnaniangalia mnasema mtumishi, haya maneno yako kwenye Biblia. Wangapi wanashangaa?
Naomba uchukue sadaka yako. Naomba uchukue sadaka yako. Karibu mtumishi. Sadaka.